Wa Manara TV, bado tupo kwenye The Best of G Nako Wara Wara ambayo inafanyika hapa Kidimbwi. Nipo na ndugu yangu BENPOL ambaye ni ametoka kuperform na watu wengi sana wamepokea ngoma zake zote ambazo ameperform. Mambo vipi?
Poa sana, uko fresh?
Niko fresh mzima.
Mimi mzima kabisa.
Kwanza unajisikiaje ya kuperform ngoma ambazo ni za muda mrefu lakini watu wamepokea kwa mapokezi makubwa zaidi?
Nashukuru Mungu kwa kweli, nafurahi na inaendelea kunipa motivation zaidi ya kufanya vitu vizuri zaidi, na pia inaendelea kunikumbusha kwamba ukitenga muda ukifanya sanaa yako vizuri itaweza kudumu pia. Ukifanya vitu chap chap, kupeleka chap chap, vinaweza vikapendwa chap chap na vikaondoka chap chap. Lakini ukitake time kutengeneza kitu kizuri pia kinaweza kwenda juu polepole na hata kama kitashuka kitashuka polepole. Unaona, kwa hiyo nashukuru Mungu. Ya hiyo ndio ambacho naweza. Kwa hiyo mimi niko kwenye kushukuru zaidi kwa sababu siwezi kusema kama mimi ndo master, mimi ndo kiboko yao. Hapana, ni gift ya kipaji kanipa Mungu. Hard work nimeweka mwenyewe, uvumilivu wangu nimeweka, lakini pia bahati ya kupendwa na kukubalika hiyo nayo pia Mungu kaleta. Kwa hiyo mimi nashukuru. Yeah.
Ngoma ambayo imepokelewa zaidi kwa mapokezi makubwa zaidi ni Sofia. Nataka kujua ulitumia muda gani kuitengeneza ngoma ya Sofia?
Kusema ukweli, msema ukweli mpenzi wa Mungu, kuna nyimbo nyingi ambazo nilikaa niliumiza kichwa nikaweka kabisa, ni kwamba hapa naweka nashindilia mashairi. Sofia ilikuwa ni kilele. Yaani Mwenyezi Mungu alikuwa anaonyesha, ana show off, anaonyesha kile kitu kikubwa alichokuwa kanipa mimi. Unaona, kwa sababu nilikuwa na rekodi Sofia, naandika Sofia huku nimeshika wimbo mwingine, natunga wimbo mwingine kwenye daftari. Producer amepiga beat ya Sofia, mimi natunga wimbo mwingine ambao beat yake naifikiria kichwani. Huku naimba mistari ya Sofia kwenye ile mic. Sofia, Sofia, huku naandika ningefanyaje na we, naandika wimbo mwingine huku naingiza Sofia wakati producer anapiga beat. Kwa hiyo sio kitu cha mzaa. Kwa hiyo naingiza, naimba mistari miwili huku naendelea kuandika, producer anasikiliza, sema ah, noma sana. Alafu naambia hapo mbele yake naimba Sophie wangu mimi nileza leo, ni freestyle, na freestyle. Ah, hiyo nzuri, record. Kwa na record mpaka wimbo umeisha hivyo. Na huku mkononi na wimbo mwingine na pale na record wimbo mwingine, huku tuna enjoy it. Na ilikuwa ni by the way amepiga tu ile beat kwamba bwana sikiza hii beat nimefanya jana kabla hatujafungua project yetu iliyotuleta. Kwa hiyo naweza kusema ni Mwenyezi Mungu alijionyesha tu namna ambavyo amenipa gift kubwa. Unaona, kwa hiyo yeah, na ndio hivyo pia watu wakaipokea vizuri. Nashukuru kwa kweli.
Kitu ambacho unajiuliza ni kwa nini Sofia na sio majina mengine? Ni jina ambalo uliona linafaa na watu wanaweza wakapokea kwa mapokezi makubwa kwa sababu kuna majina mengi sana. Why Sofia na sio majina mengine?
Kusema ukweli ni imagination. Unajua msanii unapokuwa umepewa kipaji, unapewa na uwezo wa kuimagine, kufanya imagination. Kwa hiyo wakati ninasikiza ile beats, nilikuwa nasikia Sofia, Sofia, nasikia mivumo ya sauti kichwani ambayo ndio gift yenyewe ya talent, kipaji umepewa. Nasema Sofia, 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 hapo Sofia, Sofia. So what am I gonna do with Sofia? Nishapata Sofia ina sound vizuri, imekaa mivumo kwenye muziki. What do I do with Sofia? Na nikasema okay, nitamwimbia huyu Sofia lakini nitaizungumza Dodoma. Naizungumza Dodoma na uzuri wa Dodoma, chakula vya Dodoma. Kwa hiyo ni imagination tu unashushiwa kulingana na effort pia yako, bidii ya kujituma na nini, na pia gift ya talent, unakuwa na hizo imagination. Lakini unakuwa unajua kwamba ninachokifanya hapa ni sahihi. Yaani kuna kitu, kuna sauti inakwambia unachokifanya ni sahihi. Ndio mwisho wa siku kweli unatoa nje watu wanapenda.
Lakini pia nataka kujua BENPOL umetoa album hivi karibuni. Mapokezi ya album mpaka sasa hivi unayaonaje?
Mapokezi mazuri sana kiukweli sana, kwa sababu hata kuna nyimbo ambazo bado sijazitoa rasmi lakini zina ma views zaidi ya 100,000 huko kwenye TikTok. Yaani kwa maana ya wale watu wanaojirekodi. Watu zaidi ya 100,000 wamejirekodi wimbo wa I'm in Love ambao haujatoka official, huko ndani ya album. Show off, wanawake wote wanaupenda, na nikienda kwenye my events ya wanawake, wanawake wanajimwamba fire, wana enjoy show off, wanaupenda maharusi manini. My life Ndio umefungua mwaka pale January, mapokezi makubwa sana, feedback nzuri mno. Yaani kwa kifupi album inafanya vizuri. Siku ya kwanza tu niliyoweka ikapata watu ndani ya masaa machache ikapata clicks kama 250,000 kwenye platform moja. Kwa hiyo yani nashukuru Mungu kwa kweli.
BenPol, sijakuona mara nyingi sana ukifanya collab na wasanii tofauti tofauti. Mara nyingi unajirudia Jinako na wasanii ambao upo nao karibu. Unadhani ni ugumu ambao wasanii wanakuwekea juu yako kuhusiana na collab ambazo maybe unataka kufanya nao, kuna ugumu ambao unatokea katikati?
Hamna ugumu, sijapata ugumu kusema kweli. Si yani ugumu sio sababu. Ni kwa sababu mimi mwenyewe tu nachagua sana.
Okay.
Nachagua sana wakati nataka kufanya, nachagua sana.
Watu wa kufanya nao kazi.
Sio kwa ubaya. Lakini naweza nikawa nimefanya ngoma zangu naona kabisa I'm good. Ngoma iko poa, mbona hii? Naona iko fresh. Unajua zile. Kwa hiyo inatoka tu. Ndio maana unaona wimbo kama Moyo Maskini hauna collabo, Sofia haina collabo, Nikikupata sio collabo, Maneno sio collabo, Jikubali sio collabo, Samboira sio collabo. Si unanielewa, yani nyimbo kibao sio collabo na zimehit. Kwa hiyo ni spirit tu fulani ambayo inaniambia nikisema wimbo huu nimtafute mtu au bwana wimbo huu utoke hivi hivi. Yeah.
Kwa hiyo naamini zaidi kwenye kujitegemea mwenyewe kuliko kuanza kuwatafuta wasanii wengine na kufanya nao kazi.
Naamini zaidi kwenye sauti ya ndani inaniambia nini kwenye huo wimbo. Inamtaka Kiss Daniel, basi Kiss Daniel atumie ujumbe atafutwe. Unaona? Sometime watu wanakuwa busy pia. I understand. Unaweza ukamcheki mtu akawa busy, akafanya wimbo au akachelewa kwa kutumia data kwa timing ambayo unataka kutoa wimbo. Kwa hiyo pia inatokea. Kwa hiyo ikitokea hiyo inakuwa hivyo. Lakini most of the time mimi nasikiza sauti yangu inaniambia nini ndani? Wimbo unahitaji collab au hauhitaji? Yeah.
Wasanii wengi hasa wanatumia kiki kuendesha miziki, lakini pia kwenye kutoa ngoma zao. BenPol, unaamini kiki kwenye kutoa music ili nyimbo ionekane zaidi kwenye platform zote?
Kufanya kiki?
Yes.
Hapana.
Hauamini kiki kabisa?
Siamini katika kiki. Yaani kwamba siamini katika kiki iliyotengenezwa. Kupanga kiki. Kama ni maisha yako kweli, ulitoka barabarani ukakamatwa, ukapigwa virungu, afu ukaenda viral, afu ikaboost wimbo wako, lakini ulipigwa virungu kweli, hiyo haina noma, sababu ni maisha ya halisi. Lakini kiki ya kupanga mezani tuchore bana, tudanganye hiki, afu tudanganye na hiki, tuwadanganye watu zuga kama hivi, afu tuzuge kama hivi, tujifanye kama tumeachana leo. Za kupanga zile mnapanga kabisa, mnaandika zile, naziona hazina maana. Lakini kama ni maisha yako, unaishi maisha yako kwenye TV, kwenye kamera, umempenda mtu kakutosa, umekasirika, umeandika Instagram, kiukweli ukweli umeumia kiukweli. Hey, hey, real life poa, go for it, do your thing. Kama una madukuduku kifuani yatoe, yakienda viral it's okay, ulikuwa unaongea unachojisikia. Yaani hiyo ndo na hiyo kiki za hivyo mimi naona hazina noma, as long as unaishi maisha yako. Isikae kama vile movie unatengeneza script. Hiyo naona hiyo ndio kidogo inakaa ya uongo, inakaa yani haina uzazi. Hata Nigeria hawafanyi, America hawafanyi, Europe hawafanyi, hamna popote, hamna nchi yote inafanya.
Nikimalizia swali la mwisho, sio mara ya kwanza kukuona na I don't know, sijui jina lake ni nani, lakini nimewahi kuona naye mara kibao sana. Nimewahi kuona Saadani, lakini hapa leo kwenye usiku wa The Best of Jinako, nimekuona naye tena. Watu wengi wanatamani kujua huyu hasa ni nani, kwa sababu BenPol tuliwahi kumuona kwenye mahusiano ya nyuma na yalivunjika, lakini sasa hivi tunakuona una bang naye sehemu tofauti tofauti.
Mpenzi wangu.
Okay.
Mpenzi wangu.
Na mna muda gani?
Hapana, mengine tutajua baadaye.
Miezi miwili inafika.
Zaidi, muda mrefu zaidi.
Okay.
Mpenzi wangu jamani. Yeah.
Na tutarajie ndoa.
Inshallah, jambo la heri. Ikiwa hivyo itakuwa heri. Lakini mpenzi wangu.
Okay. Asante sana, nikutakie siku njema, uendelee kuenjoy zaidi.
Shukrani, asante sana Manara TV. Respect.
Asante. Bana, huyu alikuwa BenPol. Nadhani amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na muziki wake, lakini ameelezea kwamba huyu ambaye anazunguka naye muda mrefu sana ni mpenzi wake wa sasa hivi, na inshallah tutegemee ndoa siku yoyote. Mimi naitwa Miss D, nyuma ya kamera